Tuko tu bado kwa hii kesi ya Rita Waeni Mwendo. This is the girl that was chopped in TRM in Roysambu. Yani ni msichana mwenye alikatakatwa kinyama. Guys, and the sad thing ni ati mpaka saa hizi kichwa yake haijapatikana. Until now kichwa yake bado inatafutwa and her document bado zinatafutwa. And guys, let me tell you, the DCI have done a very very good job. Kitu ya kwanza, kuna huu jamaa alikuwa main suspect mwenye ako hapa. Huu jamaa alikuwa anatoroka and akakuwa arrested in Jomo Kenyatta International Airport akitravel to Mozambique, of which inasemekana kuwa hiyo passport alikuwa nayo sio yake, cause hiyo ndio ilikuwa ilifanya ajulikane. And let me tell you guys, this is the guy that have been the main suspect ya hii kesi ya Mueni. And guys, venye alikuwa arrested, pia kuna watu wengine watatu wakiwemo Mkikuyu mmoja pia wamekuwa arrested na wanafanyiwa investigation, but the main suspect wa this case ni huyu jamaa mwenye alionekana akiingia kwa hiyo Airbnbs na alienda akachukua kifunguo, akaenda akafungua, and few minutes akaonekana anatoka. Ndio watu after that caretaker akakuja kuitana akasema kuwa pale kuna damu na kuna mtu mwenye ako hapo amefanyiwa unyama. Hii Kenya yetu saizi ni mtu ajitahadhari. Mnasikia huu msichana alitoka all the way from Athi River, all the way from Athi River kukuja ku have some good time na mjamaa, alafu kukuja ku have good time ndio huyo sasa anapatikana amefanyiwa unyama kama huo. Just unajua, acheni niwaambie kitu moja, kama kichwa ilikuwa chopped, yani out na ikatupwa. Guys, acheni niwaambie hii mimi kwangu nafikiria ni hii mambo ya Illuminati. Sijui kama you do believe that, because I don't think, yani kama ni mtu mwenye alikuwa hana haja na huo mtu, like haja na huo msichana, ama maybe hakuwa na haja tuseme na any body parts, angemuua na amwache hapo. But hapa inaonekana kuwa kichwa ndio ilikuwa na haja, cause kichwa haipatikani, bado inatafutwa. Where is the head? Na bona wakaibeba? You know? Inawezekana kuwa walitoa huu msichana alikuwa ni sacrifice, walimtoa sacrifice, walimtoa kafara. Acheni niwaambie, mi nimekuwa nasikia sana mambo ya Illuminati, but I don't believe, huwa si believe. But sasa mambo zingine zinafanya unakuja kubelieve vitu zingine. Mtu tu anaweza pigia mtu simu amwambie kuja to have good time, and a few hours mtu anapatikana ameuliwa na hata kichwa yake imekatwa. Imagine kuanza kukata, yani mpaka ukate kichwa yote umalize. Huo mtu anafikiria nini? And then cause ni nyumba na nyumba tu ni dogo, as you know, nyumba tu na ni Airbnb, si ati ni hata two bedroom or three bedroom. It's a small path. Kichwa yake ilienda wapi? Huyu jamaa akitoka, does it mean alitoka na hiyo kichwa? Does it mean alitupa hiyo kichwa nje? Na kama alitupa nje, saizi ingekuwa ishanuka, watu wangekuwa washajua iko wapi. Ina maana kuwa hii kesi ilikuwa na watu wengi, vyenye tumeona kuna watu watatu wamekuwa arrested. Inawezekana kuwa maybe mtu mmoja ndio alitoka na kichwa. Kwa ule jamaa mwenye alichukua funguo akitoka, although anaonekana ameshikilia kitu, hiyo sio kichwa. Guys, hii case ina raise a lot of question, a lot of questions zenye hazina answers. Huyu mtu, huyu mjamaa ako na passport yenye si Mkenya, kitu ya kwanza. Hata akiangaliwa hii passport sio yake, ina raise issues, si passport yake. Alikuwa na travel to Mozambique with someone else passport.
Na huyu jamaa mbona alikuwa anatoroka? Kama ukweli anajua tu alienda akabook Airbnb pale na hakuna kitu mbaya alifanya. Why is he running out of the country? Mbona anatoroka? So guys, hii kitu ina raise yani mambo mengi sana. And to the family, for me, my condolences. Imagine mko na mwili ya mtoto wenu, mtoto wenu ameuliwa na hamna kichwa, hamna kichwa. Yani imagine in situation ati mtoto wenu, sister yako ama brother yako amekatakatwa unyama hivyo. Just know, just think, where is the parent? Wazazi wa huyu msichana wako wapi? Wanafikiria nini? Kitendo kama hicho imetendewa kwa mtoto wao. Na acheni niwaambie wasichana, siku hizi vitu za bure, yani ati we umechapiwa tu, umeitiwa tu kalunch kako, umechapiwa, umeitiwa ati mwende mhave a coffee, umeitiwa pombe na mjamaa. Vitu za bure siku hizi hazisaidii, acheni niwaambie. And pia kuna kitu ingine najiuliza, this girl, huyu msichana ni business gani alikuwa nao na huyu jamaa? 'Cause unaona this jamaa is not, yani kwanza alikuwa suspect ni Nigeria. Ni jamaa, ni business gani walikuwa nayo? Inawezekana kuwa maybe huyu msichana, and she's just 20, kuna kitu maybe, kuna pesa maybe alikula za huyu jamaa. Does it mean maybe huyu msichana alijua siri ndio auliwe? Does it mean hawa watu walikuwa tu wanataka kumtoa kafara? For me, hiyo hata hiyo ndio inakuja, ndio hiyo ndio ina click sana kwa kichwa. Maybe walikuwa wametumwa na mtu or it was a deal. You never know. 'Cause sasa kichwa iko wapi? Jamani, kichwa iko wapi? That's what I'm thinking. Where is the head? So guys, hii ni kitu yenye inatatanisha sana, ni kitu yenye najiuliza maswali mengi sana. Guys, tafadhali kuwa mwangalifu watu wenye unajihusisha na wao. 'Cause watu wengi saa hizi wamekuwa wanyama. Watu wengi saa hizi wako kwa biashara. Wanafanya biashara mpaka na mwili yako. Mtu anakuona tu hivi anakuuza kama umesimama. Anakuuza pesa. Kama umesimama tu hapo, mko na yeye tu, mnachapa story, but ashajua ile price yenye unaweza toka. Hii time ingine anafikiria venye atakukata na achukue kichwa yako apeleke mahali atapata pesa. Sijui kama ni macho na iko naenda kuuzwa ama ni masikio ama ni nini. I don't know. Tafadhali watu wangu, let's be very careful na watu wenye wanafanya unyama. Hizi vitu hazilipi. Maybe mtu atakwambia hata ukichop kichwa ya mtu utapewa pesa. Hakuna kitu utapewa. Utaaguria patupu, hakuna kitu utaona. We, hii mambo ya Airbnb imekuwa too much. Imekuwa too much. And it's a very small place. Yani unafikiria hiyo unyama, mtu anafikiria aje kwenda kufanya unyama kama huo pale? Sa hata hatujamaliza stories za Starlet Wahu. It's really, really sad, guys. Inahuzunisha.